Unasikiliza Jumbe toka huduma ya Malaika Watatu, na hii ni Chimba Kichuguu.
Ninakukaribisha rafiki yangu mpendwa katika kipindi hiki cha Chimba Kichuguu, kipindi ambacho tunajibu maswali kadha kwa kadha ya imani ambayo yanatufikia hapa studio. Na leo msikilizaji wetu mmoja ametuuliza kuomba ufafanuzi wa Timotheo wa kwanza 4 fungu la 4. Biblia inasema, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani. Na msikilizaji wetu anauliza kwamba je, fungu hili linahalalisha kula kila kiumbe alichoumba Mungu? Kule Mtwara niliwahi kuishi kipindi fulani, wana msemo unasema cheumbile Mungu chikumemena, yaani chochote alichoumba Mungu kinafaa kuliwa. Je, fungu hilo lina sapoti hoja hiyo? Sasa ili tuelewe ama tujue msingi wa hoja hii, tujue ya kwamba hoja hii imejengwa katika maneno yanayosema wala hakuna cha kukataliwa kama kipokewa kwa shukrani. Kwa hiyo watu wanachanganyikiwa na kudhani ya kuwa fungu hili limeruhusu ulaji wa vyakula najisi. Sasa hebu tuangalie uchambuzi wa fungu hili ili tuondoe huu utata ambao unajitokeza. Na ili kuelewa ni lazima tusome paragrafu nzima, nayo inaanza fungu la kwanza mpaka la 5. Neno la Bwana linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga kwa imani, wakisikiliza mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe na shukurani, na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kipokelewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa na neno la Mungu na kwa kuomba. Sasa ili tuelewe fungu hili vizuri, ni lazima tuelewe mambo yafuatayo. Kwanza, fungu hili Biblia inatuambia Mungu ndiye mtoaji wa chakula. Yaani Mungu ndiye ana mamlaka ama ndiye mwenye mamlaka ya kusema kipi ni chakula na kipi sio chakula. Katika Timotheo wa kwanza 4:3 Biblia inasema vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo Mungu ameumba ili vipokewe kwa shukurani. Maana yake nini? Maana yake katika vitu alivyoumba Mungu, viko vitu ambavyo Mungu aliviumba ili vitumike kama chakula, na vipo vingine ambavyo Mungu hakutegemea vitumike kama chakula. Sasa tutaangalia mafungu kadhaa yanayoonyesha vitu ambavyo Mungu aliviumba ili vipokewe kwa shukurani kama chakula. Katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 29 Biblia inasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, na kila mti ambao matunda yana mbegu, vitakuwa ndiyo chakula chenu. Kwa tunaona kabla hata ya dhambi kuingia, Mungu aliwapatia wanadamu mlo wa kula matunda. Na baadaye kidogo baada ya dhambi kuingia, dhambi ilivyoingia, tunaona Mungu akaongeza mlo, akaongeza menyu katika sahani ya mwanadamu. Katika Mwanzo 3 fungu lile la 18 Biblia inasema, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa tunaona tena Mungu anaongeza chakula kingine hii kwenye menyu ya mwanadamu. Mara ya kwanza alitoa matunda na vitu vya nafaka, sasa hivi anaongeza mboga mboga. Kwa hiyo mpaka muda huu vitu vilivyoliwa ama Mungu alivyovitoa kwa ajili kupokewa kwa shukrani kabla ya dhambi, vitu ambavyo Mungu aliviumba vipokewa kwa shukrani kama chakula vilikuwa ni matunda, nafaka na mboga mboga. Baada ya gharika utatambua ya kwamba asilimia kubwa ya mazao ya ardhi yaliangamizwa. Maana Biblia inatuambia maji yalikuwa juu ya nchi takribani miezi 5, na hivyo karibu mazao yote ya nchi yakaangamia. Na hivyo Mungu akaongeza kitu fulani katika mlo wa mwanadamu. Lakini kabla sijakwambia Mungu aliongeza nini, ni kuonyeshe kwanza utofauti uliokuwepo hata kabla ya gharika. Katika Mwanzo 7:1-2, hasa fungu la pili, Biblia inasema, katika wanyama wote walio safi jitwalie 7, mume na mke, Na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Na hivyo hata kabla ya kuwepo kwa taifa la Israeli, watu wa Mungu walielewa juu ya utofauti wa wanyama safi na najis, kwa sababu wanyama najis hawakuruhusiwa katika huduma ya upatanisho ama sadaka ya Mungu. Na hivyo baada ya gharika, Mungu akamruhusu mwanadamu kuanza kutumia vyakula vya nyama, kwa sababu vyakula vile vya asili alivyoviumba Mungu, nafaka, mboga mboga pamoja na matunda, vilikuwa vimeangamizwa na maji. Na hivyo ufafanuzi wa vyakula hivi kwa upana wake unaelezwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11. Utaona fungu hili linaeleza katika fungu la pili, Walawi 11:2. Neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Kwa hiyo unapoendelea hapo utaona ufafanuzi wa jinsi Mungu alivyoteua vitu fulani, alivyovitoa vitu fulani vitumike kama chakula ili vipokewe kwa shukrani. Pamoja na hayo, kama nilivyokueleza ya kwamba kitu kinaitwa chakula tu ikiwa kimetakaswa na neno la Mungu. Ndiyo, katika Timotheo wa kwanza 4:5 Biblia inasema kwa kuwa kimetakaswa na neno la Mungu kwa kuomba. Kwa hiyo ili chochote kifai kuliwa ni lazima kwanza kiwe kimetakaswa na neno la Mungu, maana katika neno la Mungu ameagiza nini kiliwe na nini kisiliwe. Najua unasema mtumishi, na maana kitimoto Mungu hajaagiza kiliwe. Katika Mambo ya Walawi 11 fungu la 7 Biblia inasema na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, naye mwenye miguu kupasuka kati, lakini acheui, yeye ni najisi kwenu. Kadhalika utakavyoendelea kusoma katika sura ya 11 utagundua vipi Mungu alivitoa vitumike kwa chakula na vipi hakuvitoa vitumike kwa chakula. Kwa fungu hili la Timotheo wa kwanza 4, Timotheo wa kwanza 4 fungu la 4 halimaanishi kila kitu kiliwe. Linaweka mambo wazi katika fungu la 5 kusema ya kuwa chochote ambacho kinatakiwa kiliwe ni lazima kiwe kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Mungu akubariki na nikutakie wakati mzuri.
Unasikiliza Jumbe toka huduma ya Malaika Watatu, na hii ni Chimba Kichuguu.